Na tunapita katika banda la jeshi la polisi kuweza kuzungumza na vitengo tofauti tofauti ili kuweza kujua kile ambacho wanakifanya. Tunajua kabisa hali ni shwari katika taifa la Tanzania, lakini kikubwa zaidi hawa ndio watu wa msingi zaidi ambao wanadumisha hii amani ambayo tunaiona kwa sasa, na tupo katika sehemu sahihi sana. Atajitambulisha ambaye tunazungumza naye, alafu tutaanzia hapa mazungumzo. Habari zako mzee?
Salama, habari za leo?
Salama kabisa. Kwa faida ya wasikilizaji wa Wapo Radio FM katika mikoa mbalimbali ya Tanzania, wanapaswa kufahamu wewe ni nani na hapa tulipo ni maeneo gani, ili waweze kujua kwamba haturekodi, tupo live.
Mimi ninaitwa Inspector Salim Rashid Mwakasa, ni afisa uhusiano branch ya Dar es Salaam URA SACCOS. Tuko katika maonesho ya Sabasaba na tumewaletea kwa kamisheni ya utawala, tumewaletea madawati mbalimbali, lakini kuna dawati hili la usalama wa raia SACCOS. Hii ni SACCOS ambayo imeanzishwa mwaka 2006 ili kuhakikisha kwamba inatoa huduma ndani ya jeshi la polisi kwa maana ya watumishi, raia na askari wanaofanya kazi ndani ya jeshi la polisi pamoja na familia zao.
Sawa, katika hicho ambacho mnakifanya hapa, kuna wadau ambao wanawasikiliza kwa sasa, pengine una wito gani kuweza kutembelea katika maeneo yenu na kujifunza vitu vingi ambavyo mnavifanya hapa, Inspector?
Asante sana, ninawakaribisha sana watembelee banda hili kwa sababu ukiangalia URA SACCOS ni moja kati ya SACCOS zinazofanya vizuri sana Tanzania. Hata tarehe 1 mwezi huu wa 7 tumetunukiwa kuwa SACCOS bora namba 1 Tanzania. Kama unavyoona tuzo tulizoko mbele yetu, na hii moja hapa ni tuzo ambayo tumekabidhiwa mwaka huu pale Tabora kwenye siku ya ushirika duniani SUD. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba raia na SACCOS zingine rafiki zinaweza zikaja zikajifunza kuona kwamba ni jinsi gani ambavyo tumefanya vizuri mpaka kufikia hapa tulipo. Kuanzishwa mwaka 2006, lakini mwaka 2023 tumefikia mbali kimaendeleo. Unaweza kuona kwamba tulikuwa wanachama 4300, lakini sasa hivi tuko wanachama 45,000. Unaweza kuona kwamba mwaka 2006 tumetoa mikopo bilioni 3.9, lakini sasa hivi tumetoa mikopo yenye thamani ya shilingi bilioni 450. Kwa hiyo unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo URA SACCOS imechangia kwenye kipato cha taifa, lakini imewasaidia watumishi ndani ya jeshi la polisi katika nyanja mbalimbali zikiwemo nyanja za kujenga nyumba za kisasa, za kufanya biashara, kununua magari na vitu kama hivyo. Karibu sana.
Pengine hii URA SACCOS ni kwa ajili ya watumishi tu ama hata raia wa kawaida wanaweza wakapata chochote kupitia SACCOS yenu, ama inakuwaje labda hapo?
Ya, kuna kitu tunakiita fungamanisho. Fungamanisho common bond, ina maana kwamba fungamanisho letu liko kwa watumishi ndani ya jeshi la polisi na familia zetu. Hatujaenda ng'ambo hapo kwa sababu fungamanisho lina tulimit kwamba ni ndani ya jeshi la polisi. Kwa hiyo ni wale tu, hata kama ni raia lakini awe ni mtumishi ndani ya jeshi la polisi ama askari mwenyewe, lakini pamoja na familia zao ndio ambao wana uwezo wa kunufaika na huduma zinazotolewa na URA SACCOS.
URA SACCOS, vigezo vya huyu ambaye anataka kupata huo mkopo labda ni vipi vigezo ambavyo vitaweza kuweka urahisi kwake kuweza kupata huduma?
Ya, vigezo vya mkopo ni rahisi sana. Kwanza kabisa awe ni mwanachama wa URA SACCOS, then atajaza fomu yetu rahisi. Mwisho wa siku mshahara wake uwe unaruhusu kukopa. Tunafuata zile taratibu za kisheria kabisa ambazo mtumishi hawezi kukopa zaidi ya 1/3 ya mshahara wake. Kwa hiyo kama ana qualify, ana mshahara na ni mwanachama, then anaweza akapata mkopo wa aina yoyote ile kati ya ile mikopo ambayo tunaitoa, ikiwemo mikopo tunatoa mikopo ya dharura, mikopo ya kawaida, mikopo ya biashara, mikopo ya elimu. Kwa hiyo ni lazima awe kwanza ana mshahara ambao unakidhi, then anaweza akapata mkopo.
Katika jeshi la polisi Tanzania, banda lao kuna vitu vikubwa vingi ambavyo wanavifanya hapa. Sisi kazi yetu ni moja tu, kukuletea kile ambacho wanakizungumza. Habari za kwako?
Habari njema ndugu mtangazaji, karibu sana.
Asante, tunataka tuweze kufahamu pengine kitengo chako, majina yako na kile ambacho mnakifanya hapa.
Asante sana. Majina yangu naitwa mkaguzi wa polisi Leonard Emmanuel Mashamba. Tuko katika maonyesho ya 47 ya Sabasaba katika dawati la sheria. Katika dawati la sheria tunatoa elimu kwa wananchi kujiepusha na matukio yote ya kiuhalifu. Ndiyo, kwa hiyo wananchi wanapokuwa wanafika hapa, kama unavyotambua majukumu makubwa ya jeshi la polisi yamebainishwa katika sheria ya jeshi la polisi Na polisi wasaidizi, ambao moja ni kulinda raia, lakini mbili ni kulinda mali na watu, pia kusimamia utekelezaji wa sheria, lakini pia majukumu mengine ni kuzuia na kubaini uhalifu. Lakini pia katika utekelezaji wa sheria, afisa wa polisi amepewa mamlaka ya kukamata na kuwafikisha wahalifu katika vyombo vya sheria. Kwa hiyo tunapokuwa katika maonyesho ya Sabasaba, kitu cha kwanza tunawaelimisha wananchi kutambua haki zao wanapokamatwa na afisa wa polisi, kwamba afisa wa polisi anatakiwa kujitambulisha kwamba yeye ni nani, lakini kumweleza mhalifu kosa ambalo yeye anaweza kuwa amelifanya, kwamba amefanya kosa gani. Lakini pia huyo mtuhumiwa anapofikishwa katika kituo cha polisi anatakiwa kutambua zile haki zake, ikiwa ni pamoja na kupata dhamana, lakini pia haki ya kuweza kuwasiliana na ndugu au mwanasheria yoyote ambaye angependa awepo wakati atakapokuwa anahojiwa. Lakini pia mbali na kujua zile haki zake, sisi tuna swala zima la ushirikishaji wa jamii. Tunasema jeshi la polisi haliwezi kufanya kazi zake pasipo kuwashirikisha jamii. Kwa hiyo katika swala zima la ushirikiano, wananchi ndio wanaokaa katika jamii, kwa maana vitendo vyote vya uhalifu vinapokuwa vinafanyika, basi mwananchi pia ana jukumu la kuweza kuwasilisha hizo taarifa katika jeshi la polisi.
Tukushukuru sana.
Nashukuru sana.
Barabara kabisa, mtazamaji wa Wapo TV katika matangazo ya moja kwa moja, ukiwa nami Generator au mtu mpole zaidi duniani Constantino Piusi, na kama nilivyokueleza tukiwa na crew nzima ya watangazaji kina Esther Ruben Kazaganya, Victoria Mungure na kina Ibrahim Lolo, bila kumsahau Ben Machange na wengine wengi ambao tunakuletea matangazo hayo kutoka hapa Sabasaba Dar es Salaam. Lakini kwa sasa moja kwa moja tunapelekwa katika kitengo mahususi kabisa hapa. Unaongea nami Generator Constantino Piusi, na kwa faida tu ya wasikilizaji, pengine mwenzetu ni nani, ili waweze kujua, umma ule dunia uweze kufahamu tuko wapi hapa na kitu gani ambacho mnakifanya hapa.
Kwa majina naitwa Koplo Rashidi Msuya, niko trafiki makao makuu kitengo cha elimu. Hapa tupo kwa ajili ya kutoa elimu ya usalama barabarani, lakini pamoja pia na kuelimisha kuhusiana na mifumo mbalimbali ambayo tunaitumia hususan kwenye masuala mazima ya kusimamia sheria za usalama barabarani. Katika banda hili leo kuna mfumo ambao tunautumia. Tunaweza kuona pale ni namna gani, ile ni future tu ndogo, lakini tunaweza kuweka ukaonekana vizuri mfumo huo, na kwa lengo la kuhakikisha kwamba tunafuatilia mwenendo wa madereva wanapokuwa barabarani. Na mfumo huu unatusaidia kuweza kujua tabia za madereva hususan pale ambapo wanazidisha mwendo kasi, wanapofanya vitendo ambavyo ni hatarishi, na vitendo hivyo ni vitendo ambavyo vinapelekea kuweza kusababisha ajali, tabia ambazo zinaweza kusababisha ajali. Na kama tunavyofahamu ajali za barabarani zimekuwa zikitokea hasa kwa upande wa mabasi. Tulikuwa tukiona kitu ambacho kinachosababisha ajali ni mwendo kasi, na madhara ya mwendo kasi pia tunaweza kuona ni uharibifu wa mali, watu kuweza kupata ulemavu, lakini na kupoteza maisha pia. Kwa hiyo kidogo labda niwapitishe muweze kuona mfumo huo jinsi ulivyo, na wananchi waweze kujua ni namna gani tunaweza kufuatilia mabasi jinsi yanavyokuwa yanavyotembea barabarani. Hii hapa ndio vehicle tracking system, na hizi namba zote tunazoziona hapa, haya ndo magari yote kwa siku ya leo ambayo yanatuma taarifa na ambayo yapo barabarani. Hizi ndo gari ambazo zinazo operate kwa siku ya leo kama zinavyoonekana hapa kwenye ramani. Baada ya hapa sisi tunachoangalia kwenye mfumo wetu unapokuja kuweza kubaini ni gari gani ambalo, ili uweze kubaini ni gari gani ambalo limezidisha mwendo, tunatumia huu ufunguo hapa juu kwamba kuanzia spidi 0 mpaka hadi 50 kutakuwa na mshale wa rangi ya green. Kuanzia 51 mpaka 85 kutakuwa na mshale wa rangi ya green, dark green. Lakini mshale kuanzia 86 mpaka 100 mshale wake utakuwa ni rangi ya orange, na kuanzia 100 mpaka 120 ina maana hiyo mshale utakuwa ni wa rangi ya red, na kuanzia 120 na kuendelea itakuwa ni dark red. Na tukija tukiangalia kwenye ramani yetu hapa tunaona kuna baadhi ya magari tayari yamesha overspeed kama hili hapa. Tukiangalia hapa tunaweza kuona huyu hapa ana kilomita 99 kwa saa. Kwa hiyo maana yake huyu na hapa tunaona ni T 61 DCX, kampuni ya Tashrif. Kwa hiyo baada ya kubaini sasa huyu dereva amezidisha mwendo, sisi moja kwa moja tutakuja tutachukua hiyo namba na kuja kuingiza hapa kwenye mfumo wetu, na baada ya hapa tutachakata taarifa, tutaweza kuona huyu dereva anatembea mwendo au tabia yake anapokuwa barabarani, matukio yake ni ya aina gani. Na baada ya kuchakata hii taarifa itakuja kwa mfumo kama huu hapa. Kwa hiyo tutaona matukio ambayo anayafanya barabarani, kwamba huyu ame overspeed, ana 86 86 86. Kwa hiyo baada ya kubaini sasa hii taarifa tutaipakua hapa kwa mfumo wa PDF. Baada ya kuipakua hii taarifa, sisi tutakuja kwenye upande wa kutoa taarifa sasa. Kuna grupu ambalo linatumika na ma RTOs wote nchi nzima ambalo ni la ufuatiliaji wa mwendokasi wa mabasi barabarani kama unavyoona hapa ndugu mtangazaji. Kuna hii 361 DCX ambayo DCX Tashrifu Trans, tayari huyu tumeshamripoti na hapa ni maelezo ya kuhusiana na taarifa ambayo nimeweza kuipakua na kuweza kuituma. Na baada ya hapo tunaona hapa tayari muhusika tayari ameshapokea taarifa na akaona kuona kwamba hii taarifa tayari ameshaipokea na kwamba anaifanyia kazi. Kwa hiyo hii ndio namna ambayo tunaweza kuweza kusimamia au kuweza kufuatilia madereva ambao wanakiuka mwendo kasi wanapokuwa barabarani.
Vehicle Tracking System. Koplo Rashidi, hebu tubainishe namna pengine mfumo huu ni mpya au ndio kwa mara ya kwanza sasa jeshi la polisi mmeuleta. Ni mfumo mpya ama ulishakuwepo tangu hapo zamani na mara hii pengine unaendelea kufanya kazi, ama ni mpya kwa kiasi gani?
Huu mfumo sio mpya sana, ni mfumo ambao upo na hauna muda mrefu sana. Kwa hiyo ni mfumo ambao tumeweza kuendelea kusimamia kwa kipindi kirefu. Kwa hiyo unatusaidia kuweza kubaini hayo makosa ya mwendo kasi na kuweza kufuatilia na kutoa taarifa kwa ma RTOs wa mikoa na kuweza kuwakamata wale ambao wanakiuka mwendo kasi.
Pengine mfumo huu una asilimia ngapi za kuweza kupunguza ajali za barabarani ambazo zinaepukika?
Huu mfumo ni mfumo ambao unaweza kupunguza ajali kwa asilimia ajali za mwendo kasi kwa asilimia 90. Na mfumo huu ni kwanza kabisa hata wewe abiria mwenyewe ukiwa kwenye gari unaweza kufahamu kabisa kwamba hili gari linakwenda mwendo kasi kiasi gani. Ina maana dereva anapozidisha mwendo kasi tayari kuna alamu ambayo unaisikia mlio unatoka kwenye gari ambao ni tofauti na mlio wa gari. Kwa hiyo wewe kama abiria utaweza kutambua kwamba gari hili kuna kifaa ambacho kinatoa mlio ambao sio wa kawaida ambacho kinaweza kukujulisha kwamba huo ni mwendo ambao umezidi kuliko kile kiwango ambacho kimeruhusiwa.
Lakini pia hapa utamsikia pia msemaji wa jeshi la polisi Tanzania, Kamanda David Misime. Habari za kwako mzee wetu?
Nzuri sana, habari za kwenu?
Salama kabisa. Kama wapo Red FM tunafurahi pia kutupa fursa hii kuweza kuzungumza na mamilioni ya watu, na tunakuambia tu kamanda, kwa sasa pia tumeshawasha matangazo kule jijini Arusha, na hivi tunavyozungumza Arusha pia wanatupata kupitia 101.9, lakini pia tumewasha matangazo kule jijini Mwanza ambapo tunasikia kupitia 105.3, na mwezi ujao tunatua pale Dodoma. Labda tu sasa kwa faida ya mamilioni ya Watanzania, hapa katika banda hili tunazungumza na wewe, ndio kauli ya jeshi la polisi Tanzania. Labda kuna namna gani ambayo unaweza ukasema na Watanzania wakajua kuhusiana na masuala haya ya mwendo kasi ambao watu wengi wamekuwa wakifariki dunia kwa ajali za barabarani, na kuna kifaa hiki pengine mnakizungumzia?
Asante sana kwa kunipa hii nafasi. Kwanza alivyozungumza mtaalamu wetu, kweli kuna teknolojia sasa hivi ya kufuatilia mabasi hususan kwenye mambo ya mwendo kasi, kuhakikisha kwamba tunawadhibiti wale madereva ambao wanakiuka sheria za usalama barabarani hususan katika masuala mazima ya mwendo kasi ambao ndio yanasababisha sana ajali ambazo zinakatisha maisha ya watu, lakini naletea vilema watu wengi. Na niseme kwamba mbali na hiyo teknolojia, ni waombe tu wa Tanzania, jambo muhimu sana la kuweza kupunguza ajali na au kuzimaliza ni kubadili tabia zetu, kwa sababu utafiti uliofanyika unaonyesha kwamba uzembe wetu sisi wa kutokufuata sheria, wa kuendesha mwendo kasi, wa kupita magari mengine sehemu ambazo haziruhusiwi, kwa mfano kwenye kilima huoni mbele, kwenye kona na kadhalika, ndizo zinazosababisha ajali kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo sisi Watanzania tukikubali Kubadili tabia zetu tukafuata sheria, hizi ajali tunaweza kuzipunguza kwa kiasi kikubwa, kama sio kuzimaliza kabisa. Lakini pia lingine, sisi Watanzania kukubali kuwa wakemeaji wa tabia hatarishi za uendeshaji wa vyombo vya moto. Tukifanya hivyo, tunaweza kufikia kiwango ambacho tutapunguza ajali za usalama barabarani kwa kiwango kikubwa sana. Tukibadili tabia, na ndio maana jeshi la polisi limetujikita sana katika utoaji wa elimu, kushawishi jamii kuondokana na tabia ambazo ni hatarishi kwenye matumizi ya vyombo vya moto. Tukifanya hivyo, kwa kweli tuwahakikishie jeshi la polisi tunaamini tukibadilika kitabia, ajali zitapungua kabisa kama sio kumalizika. Kwanza wapo, nafikiri mmewaonyesha Watanzania jinsi serikali inavyojitahidi kuthamini maisha yao na kuliwezesha jeshi la polisi kuwa na mifumo ambayo tunaweza tukafuatilia mabasi ambayo yanakiuka sheria hususan mwendo kasi. Lakini naloweza kusema kwa Watanzania ni kwamba watakaopata bahati ya kufika kwenye viwanja hivi vya Sabasaba wasikose kutembelea banda letu la polisi, kwa sababu lina mambo mengi kuhusiana na masuala ya usalama barabarani, elimu kuhusiana na dawa za kulevya, kupata hati ya tabia njema, mali iliyopotea au loss report, ufugaji wa mbwa bora kwa ajili ya ulinzi na mambo kadha wa kadha ambayo wanaweza kupata. Lakini pia unaweza kuwasilisha malalamiko yako na ukapatiwa ufumbuzi wa tatizo lako kama linakukera, na ukaweza kutatua tatizo lako. Kwa hiyo niwaambie tu Watanzania kwamba jeshi la polisi limejipanga vyema kuhakikisha kwamba linashirikiana na jamii, kwa sababu sasa hivi dunia yote ina majeshi yote ya polisi, mkakati wao mkubwa ambao pia na jeshi letu la polisi linafanya chini ya usimamizi wa mkuu wa jeshi letu la polisi Tanzania IGP Camillus Wambura, ni mkakati wa kuishirikisha jamii ili tuweze waone umuhimu wa wao kuthamini maisha yao, kuthamini usalama, kwa sababu usalama ndio unawezesha nchi kuwa na maendeleo mazuri. Waone umuhimu wa kushirikiana na jeshi la polisi katika kubaini na kuzuia uhalifu, kwa sababu mkiweza kushirikiana mkabaini, mkazuia, gharama yake ni ndogo zaidi kuliko ile ya kupambana, kwa sababu sasa hivi sisi jeshi la polisi Tanzania hatutaki kupambana na uhalifu, tunataka tuubaini, tuuzuie kwa kuwashirikisha jamii na kushirikisha wadau wa aina mbalimbali wakiwepo vyombo vya habari kama nyinyi, wapo media mlipotufikia hapa. Tunajua elimu hii itawafikia wengi ambao wataelewa umuhimu wa wao kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama, hasa jeshi la polisi katika kubaini na kuzuia uhalifu, na nchi yetu iendelee kuwa salama, iendelee kuwa mahali sahihi vya biashara na uwekezaji.
Labda kwa sekunde moja tu, pengine kwa sasa ajali zimepungua kwa kiasi gani? Wewe ndio msemaji wa jeshi la polisi Tanzania, labda ajali zimepungua kwa kiasi gani ama zimeongezeka?
Ajali kusema kweli zimepungua kwa kiasi kikubwa ukilinganisha na mwaka jana 2022 na mwaka huu 2023, kwa maana ya Januari mpaka Mei, zinaonyesha zimepungua kwa kiasi kikubwa, ingawaje bado changamoto ipo, na hii imetokana na elimu ambayo inaendelea kutolewa na jeshi la polisi, kwa sababu hata serikali ya awamu ya sita ilituelekeza tujikite zaidi kwenye elimu, kwa sababu elimu ni silaha kubwa sana. Mwanadamu akielewa thamani ya maisha yake, akielewa ni kwa nini aungane na wewe katika kuzuia ajali za barabarani, mnapata mafanikio makubwa sana. Wito wangu tu niwaambie wananchi tuungane sote kwa pamoja, kwa sababu hakuna dereva au mtumiaji wa chombo chochote cha moto ambaye hatoki ndani ya familia. Tukiamka asubuhi, hebu tuambizane, hebu nenda barabarani ufuate sheria za usalama barabarani ili ufanye shughuli zako urudi salama. Familia yako au familia yetu tunakupenda sana, tunapenda urudi salama ukiwa na nguvu na kesho uweze kuamka tena ukiwa salama. Kwa hiyo tukiambiana hivyo, na kama nilivyosema awali, kinachobakia sisi Watanzania na waomba, jeshi la polisi linawaomba tubadili tabia. Tukibadili tabia, tukaazimia kila mmoja atafuata sheria za usalama barabarani, hizi ajali tutazipunguza kwa kiasi kikubwa sana, kama sio kuzimaliza. Ni ushirikiano tu na uelewa na kujithamini wewe kama binadamu kwamba wewe unatakiwa uwe wa thamani, na mtu mwenye thamani huwa anafuata sheria zote zikiwepo za usalama barabarani.